Sijui Ruto apewe nafasi. Nafasi afanye nini? Kama anataua mtu kama Aisha Juma, mtu hakufika hata class 3, achukue wizara mzima ndiye asimamie. Unatarajia nini kwa hiyo wizara? What do you expect? Hakuna Mgiriama alisoma? Si wako? Sudi anatoa milioni 20 kila wiki, anatoa wapi? Unatoa Mnandi kule, unaleta Nairobi, unaanza kumpa 300 million. Hakuna kazi anafanya, yuko tu hapo State House yazunguka. Hafanyi kazi yote. Saa hii Kenya hii hata Changamwe hakuna kazi hata moja. Hakuna kazi hata moja hii Changamwe. Bado mtu kama Matano hajakula hata lunch. Mtu akiunga Ruto mkono anapiga makofi. Tunaenda wapi? So mimi nasema tuunganeni. Gen Z panueni hiyo bracket. Sisi Jubilee nani tuko tayari kuingia. Tuondoe Ruto. Yeye mwenyewe anajua mimi ni senior wake, hata huwa ananiita senior, niambie. Anajua yeye Dida. Si Dida unafahamu.
Moja imeisha tayari basi.
Sasa huyu ni Joseph Were, bunge la Changamwe. Kwa mara nyingine anasema kwamba siasa ya Kenya ni ngumu. Manake nimemwona ndugu yangu mmoja kutoka Nyanza anaanza kurudi upande wa Ruto. Nimemwona mmoja kutoka Kisii pia anaanza kurudi upande wa Ruto. Nataka kusema kwamba Ruto lazima aondoke. He must go. Kwa sababu nchi kwa sasa imeharibika. Mtu ndugu yangu kama huyu mbunge wa Ukambani, huwezi jua ni mzee ni kijana. Utajuaje? Eh? Huwezi. Kwa nini? Hakuna lishe, hakuna lishe, hakuna chakula. Nchi imeharibika. Eh? Nchi ishazoroteka. So lazima GNC, wanaitwa Gen Z na nishinda kutaja hii kitu. GNC panueni ile bracket yenu. Maana sisi safari tulianza kitambo miaka 20 sasa. Hata hii nilipitwa na risasi hii hapa. Risasi linipita kwa kichwa hapa. So mtu anapokuja hapa na kusema sijui Ruto apewe nafasi, nafasi afanye nini? Kama anataua mtu kama Aisha Juma, mtu hakufika hata class 3, achukue wizara mzima ndiye asimamie. Unatarajia nini kwa hiyo wizara? What do you expect? Hakuna Mgiriama alisoma? Si wako? Sudi anatoa milioni 20 kila wiki, anatoa wapi? Unatoa Mnandi kule, unaleta Nairobi, unaanza kumpa 300 million. Hakuna kazi anafanya, yuko tu hapo State House yazunguka. Hafanyi kazi yote. Saa hii Kenya hii hata Changamwe hakuna kazi hata moja. Hakuna kazi hata moja hii Changamwe. Bado mtu kama Matano hajakula hata lunch. Mtu akiunga Ruto mkono anapiga makofi. Tunaenda wapi? So mimi nasema tuunganeni. Gen Z panueni hiyo bracket. Sisi Jubilee nani tuko tayari kuingia. Tuondoe Ruto. Mimi mwenyewe nilikuwa na imani na Ruto, ingawa nilipigia Raila, lakini maneno aliyosema alikuwa anasema maneno vizuri. Hustler Fund. Hakuna tena Shylock G Bank. Hustler Fund ilifikia wapi Matano? Ulikuwa unaniomba 50 saa zile. Alpha, mbona usichukue Hustler Fund? Mbona usichukue Hustler Fund? So tukue practical kidogo. Nchi ishazoroteka na lazima Wakenya tuungane tuondoe Ruto. KRA iliajiri watu. Nafasi 56% ilichukuliwa na kabila moja, kabila mbili. Kwa sababu gani? Kwa nini? Kwa nini? Na mwingine anakula mahindi hapa na ndio sapa, anasema ndio aliunda serikali. Na hiyo ndio sapa. So mimi nawaomba wa Kenya. Anasema ndio waliunda serikali. Na hiyo mahindi na chumvi ndio sapa. Huyo ndio sapa. So mimi naomba namaliza nasema jameni wa Kenya, mimi nishashiriki maandamano mengi kutoa IEBC, kutoa Kibaki, kutoa nani. Hii vita lazima iendelee. Watakaokufa wabaki, watakaobaki waendelee na nchi. Hata Rwanda si walikufa? Rwanda sasa huwezi ona hiyo kope la mahindi chini, huwezi kuona. Na Rwanda hakuna corruption, ukishikwa tu unajaribu kutoa shilingi 50 jela. Sasa hata maji hakuna. Nani anaona maji? Even basic commodity kama maji hakuna. Bado mtu anasema Ruto, Ruto aendelee. Aendelee afanye nini? Atolewe. So lazima tuungane na chukue kadi ya kura. Ikiwa atazubazuba mpaka 2027, tujihami na kadi ya kura.
Asante, asante mheshimiwa.
Asante sana.
Asante mheshimiwa.